Wageni waalikwa, wazazi, viongozi wa dini, wahitimu wetu wa leo, wanafunzi wote wa shule za Amani, pamoja na walimu na wafanyakazi wote wa shule hizi za Amani. Nitumie muda huu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia kutufikisha siku hii ya leo, maana wingi wetu tulikuwa na hamu wa kuweza kuifikia hii siku ya leo. Nimepewa nafasi ya kusema neno tu la kukaribisha. Nitumie muda huu pia kuwakaribisha nyote wageni waalikwa mliofika mahali hapa. Niseme karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wanafunzi wa awali ya kwanza kama wanavyofahamika kama Nursery 1, alafu pia wamechanganyika na baby class. Mkimwona huyu mdogo zaidi amewakilisha baby class. Wana program ya uumbaji ambayo kwa Kiingereza tunaita creation, ambayo aliyotangulia ameonyesha kwamba creation game Nursery 1.
A. To the first day, To the first day, God created heaven and earth.
Start again.
To the second day, God made sky. Third day, God made land and sea. The fourth day, God made sun and moon. The fifth day, God made animals. Fifth day, God created man, Adam and Eva.
Repeat again. Saba, Mungu alipopumzika.
Sikuona kabisa kama moja ya nyenzo ilotikisika, nalikosa tabasamu usoni, hey, tegemeo. Sijui namna gani uliweza ukanihurumia, nalipona changu mvua kutonyeshea, nami mshabishi maji yalinikaukia.
Weni tayari kuwasikiliza.
To choose they are God tell us how food is important in our life. Is Felista Johannes. There are 6 groups of food. Thank you. Is Philbert Johannes. Group 1, carbohydrates. These are energy-giving food. Example,
Sana vijana wetu hawa.
Nalikuwa sijiwezi, nyonge ulinielea, sikuwa na tumaini la mbele kuendelea.
Wakati wa darasa la kwanza tunajiandaa na onyesho la namna ya utamkaji wa
Uliona haikuwa shwari mimi kupotea.
Honor, teachers, parents, and my fellow pupils. I am fine. As we are standard one, our program is for spelling. Listen to us. I want to spell the following words. Number 1, aeroplane. A E R O P L A N E. Aeroplane. Number 2, December. D E C E M B E R. December. Thank you for listening me. Number 1, bottle. B O double T L E. Bottle. Number 2, broom. B R double O M. Broom. Thank you for listening me. I am in standard 1. I want to spell the following words. Number 1, water. W A T E R. Water. Number 2, soap. S O A P. Soap. Thank you for listening me.
Show his excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for.
So Hannah, ladies and gentlemen, good afternoon. I am fine. We are two classes, Standard 3 and Standard 5. We are going to explain about the Bible. Please, we need your silence. Thank you. Hi, my name is Mariam Emmanuel Gutiba. I am going to explain about the Bible. This is the Bible. It's the Word of God. It has two parts which are Old and New Testament. New Testament consists 27 books and Old Testament consists 39 books. All the Bible consists 66 books.
Hi, my name is Linus Stanley. I am going to mention all books which found in Old Testament. Old Testament consists of 39 books which are Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, First Samuel, Second Samuel, First King, Second King, First Chronicles, Second Chronicles.
Hi, my name is Rebecca Freddy. I'm going to mention book which found in New Testament. New Testament consists of 27 books
Hi, my name is Mark chapter 1 verse 1. The beginning of Judah, of the Jesus Christ, the Son of God. Thank you.
My name is Isaiah chapter 41 verse 10. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Thank you. Thank you for listening us.
Makofi mengi kwao tafadhali. Mambo yanaenda vizuri. Studio wasindikize.
I welcome Teresa Zera. Climatic change refers to the environmental condition of the earth. As the days go by, the earth becomes warmer and warmer, leading to global warming. Climatic change is caused by natural reasons and human activity. Natural reasons include volcanic eruption and radiation from the sun. Many plants and animal species go to extinction due to human activity. Human activity that harm the climate include deforestation, using fossil fuel, industry waste, and other many types of
Asante studio.
Ameketi na mkewe Mama Boke akiongea. Baba Boke, vipi kuhusu maandalizi ya kumpeleka Boke shule? Si unajua amefaulu kuendelea masomo yake ya sekondari.
Hey, kwa kweli nyi wanawake mnachekesha sana. Yaani mimi mzee Mwita unaniambia masuala ya kumsomesha mtoto wa kike. Wewe mwanamke, funga domo lako.
Baba Boke, lazima kinuke na kwambia mtoto wangu lazima apeleke shule.
Pumbavu mwanamke wewe. Yaani unabishana na mimi? Nimesema siwezi na sitaki.
Mtoto wangu lazima nimsomeshe na sitaki aolewe.
Mimi sitaki kuwa kama yule mzee Jimbi. Mzee Jimbi alimpeleka mwanae shule akamsomesha. Aliishia mwanae kuleta mimba tu, mali zote zilizopo zikateketea. Sitaki kuwa kama mzee Jimbi.
Ya mzee Jimbi ni ya mzee Jimbi na ya kwetu ni ya kwetu, lazima tumsomeshe mtoto wetu.
Ni lazima Boke aolewe na sio siku nyingi.
Babu, sitaki kuolewa, nataka kusoma. Umesikia?
Pumbavu mama na mtoto. Muona alivyo mbaya.
Mbaya suri mzaa wewe.
Kwa hiyo hataki kuolewa. Nimesema lazima aolewe.
Baba Boke lazima tuchimbike.
Pumbavu. Yesu. Toka hapa. Tachinja mtu mimi. Pumbavu.
Baada ya siku mbili, mzee Mwita yupo kilabuni akilewa.
Sizioni vizuri vizuri. Hizi moja bado. Sema sasa.
Ya kwanza, unaona maisha nyumbani kwangu navyoteseka. Mimi chafu sili nashindia kwenye buju. Mke wangu kazeeka. Kwanza kunguni zinaning'ata hivi hakuna kumsafisha. Sasa nilikuwa naomba shida ya kwanza. Tega sikio kabisa.
Tega sikio.
Mura mura. Kwanza. Sasa usinipe kale kaboke kako nikaona. Kwanza nimemaliza shule au bado?
Kuhusu hilo usijali. Na sababu ya corona saizi maisha magumu.
Mura.
Utamchukua tu bwana.
Enze wita kamba kamba kamba.
Kamba mura. Sasa mzee wa Mbura, sasa wahenga wanasema mtakacho uvunguni sharti ainame.
Ndio. Ainame hivi.
Sasa kabwake kangu si kazuri.
Kale katoto kako karembo mzee Mwita. Anakaaminia.
Sasa mbona nanidodesha pombe yangu?
Oje maneno yamenoga.
Haya. Sasa naomba uiname kwa boke wangu ng'ombe hizi.
Bwana sione vizuri. Vizuri nione. Ng'ombe tatu.
Shenzi. Mimi nataka ng'ombe sita.
Sita kwangu ndogo sana. Mimi mzee wa Mbura najulikana kijiji kizima. Takupatia ng'ombe 12.
Basi kuna sita mzee wa Mbura.
Mura mura. Sasa usijali. Swali la pili. Naomba sasa ili upige buju kwanza ulainishe koo. Hebu tugonge shazi kwanza. Tukurupuke.
Buju. Nyumbani mama Boke na Boke wanateta jambo. Mama, hivyo nanipita, wenzangu wameshaanza kusoma.
Hata mi mwanangu napenda usome, ila baba yako ndo kikwazo. Nikimwambia swala la kusoma anaweza kuniua au kutuua sote.
Tulipokuwa darasa la sita, mwalimu alituambia kuwa kusoma ni haki ya kila mtu. Kwa hiyo na mimi natakiwa nisome. Msiponipeleka shule, nitaenda kuwashtaki.
Unasemaje?
Ndiyo, tena nitaenda kesho.
Mimi mtoto wangu sikushauri hilo swala. Naomba uende ukaoshe vyombo, kama ni kula ukale, lakini kumshtaki baba yako sitaki.
Sitaki kuosha vyombo, sina njaa, sitaki kucheza. Kumshtaki baba nitamshtaki, tena nitaenda kesho.
Hebu hujui kwamba baba yako ni kichaa?
Mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa kichaa ni kichaa masia.
Wewe mtoto unasemaje?
Ndiyo, nimeshamaanisha.
Baada ya siku tatu.
Sawa, nyosha mkono wako na unifuate nitakayoyasema. Mimi Mwita Marwa Nyantori.
Mimi Mwita Marwa Nyantori.
Ninaapa mbele ya mahakama.
Ninaapa mbele ya mahakama.
Maelezo yangu yote.
Maelezo yangu yote.
Yatakuwa ya kweli na haki.
Yatakuwa ya kweli na ya haki.
E Mungu nisaidie.
E Mungu nisaidie.
Wakili wa Jamhuri, karibu kwa ajili ya maswali.
Asante Mheshimiwa Hakimu. Mwita Marwa Nyantori, maswali yote nitakayokuuliza inatakiwa ujibu ndio au hapana. Inasadikika kwamba una akili timamu?
Ndio.
Safi. Kwa akili hizo timamu ndizo zinazokufanya, ndizo zilizokutuma mtafutie mume huyo mwanao ili asiendelee na masomo ya sekondari.
Hapana.
Safi kabisa. Kwa akili hizo timamu ndizo zinazokufanya hata sasa uidanganye mahakama kuwa ukutaka kumwozesha mwanao kwa ng'ombe 6 ili asiendelee na masomo yake ya sekondari.
Hivi Mzee Wambura Hakuna siri.
Asante Mheshimiwa Hakimu.
Mwita Manuel Anthony, unapiga kelele mahakamani, hilo ni kosa kisheria.
Nisamee tata.
Wazee wa baraza, karibu kwa ajili ya maoni.
Mheshimiwa Hakimu, kutokana na maelezo ya mshtakiwa inaonyesha dhahiri mshtakiwa ana hatia. Asante.
Mheshimiwa Hakimu, kutokana na maelezo ya mshtakiwa, mshtakiwa anaonekana kuwa na kosa la jinai.
Mheshimiwa Hakimu, kutokana na maelezo ya mshtakiwa, mshtakiwa anaonekana kuwa ana kosa la jinai.
Kutokana na maelezo uliyotoa na kwa mujibu wa sheria ya haki za watoto namba 12 ya mwaka 1992 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002, mahakama imekukuta na makosa makuu matatu. La kwanza, kutaka kupora haki ya mtoto ya kupata elimu. Ya pili, kutaka kusababisha mtoto abakwe. Ya tatu, kutaka kuhujumu uchumi wa nchi yetu kwa kutaka kuzorotesha juhudi za kupambana na rushwa. Kutokana na kosa la kwanza, mahakama inakuhukumu kwenda jela miaka 5 na kazi ngumu. Kwa kosa la pili, mahakama inakuhukumu kwenda jela miaka 15. Na kwa kosa la tatu, mahakama inakuhukumu kwenda jela miaka 10. Jumla ya makosa yote, mahakama inakuhukumu kwenda jela miaka 30. Na mali zako zote zitakuwa chini ya uangalizi wa serikali na zitatumika kumsomesha mtoto Boke mpaka pale atakaposema basi. Askari, mchukueni mpelekeni gerezani. Na hiyo ndiyo hatima ya kesi ya Boke dhidi ya baba yake. Igizo hili limeletwa kwenu na Mwalimu Salehe Peter akishirikiana na mimi Fionasia Francis nikishirikiana na
Kasimu Abdara kama Mzee Mwita nikishirikiana na
Irene Joseph kama Mama Boke nikishirikiana na Joyce Fidelis kama Boke nikishirikiana na
Caleb Nemes Mura Tata Mura Mzee wa Mbura shirikiana na
Lydia Maika Chama kama hakimu nikishirikiana.
Makofi mengi kwa wakati wanaingia namna hiyo, safi kabisa.